Watu wengi wameonekana kutoa maoni yao na mtazamo wao, namna ambavyo wameweza kupokea taarifa ya mabadiliko ya ratiba na hatimaye mchezo kusogezwa mbele kati ya timu ya Simba Sports Club dhidi ya Young Africans katika mwendelezo wa Ligi Kuu Vodacom Tanzania Bara, ambao kwa katiba mwanzoni ulikuwa umepangwa kufanyika tarehe 8 ya mwezi Mei mwaka wa 2021. Taarifa za ndani za muda huu zinaeleza mmoja kati ya viongozi wa juu wa klabu ya Young Africans na miongoni mwa wenye ushawishi ndani ya klabu ya Yanga wanahojiwa na mamlaka kwa ajili ya kile ambacho kiwa kinaonekana. So taarifa ambayo inaonekana hapa ni kwamba inawezekana kukawa kuna vitu ambavyo kwa vimeainishwa vya mamlaka kuhusiana na kufikia hadi hatua ya kughairisha mchezo wenyewe wa Ligi Kuu Vodacom Tanzania Bara kati ya Young Africans ambaye alikuwa ni mgeni wa Lunyasi Simba Sports Club katika mwendelezo wa Ligi Kuu Vodacom Tanzania Bara. Sasa hiyo ni taarifa ya ndani kabisa kutokea kwenye ripoti ambazo tumekuwa tunaendelea kuzipata kwenye mazingira ambayo yanaonekana kuja kwako wewe ambao unaendelea kuitizama Rare About Now kupitia hapa hapa kwenye YouTube channel. Ni lazima tukubali kuwa dunia ya mpira inakimbia kwa kasi sana, na sisi pia tuna adjust kuendana na kasi hiyo. Huu mpira wa miguu au mchezo ni kiwanda kingine kikubwa cha uchumi wa nchi na duniani kwa ujumla. Sasa miongoni mwa watoa wadau maoni makubwa sana kwenye michezo ni ShafihDauda. Ameandika waraka mrefu sana ambao naomba ni kusomee na kuwasilisha kwenye YouTube channel yetu hapa. Ni lazima tubadilishe mitazamo yetu kwa mpira wa miguu. Niwape mfano mwepesi tu. Nimesafiri nchi nyingi za mpira ikiwemo Afrika Kusini kwenye dabi yao ya Soweto Orlando Pirates dhidi ya Kaizer Chiefs. Mnafahamu kuwa serikali kushirikiana na wadau wakaona wazindue brand inayoitwa Brand South Africa. Hii ni kwa ajili ya dabi yao ambayo wanaibrand sana Soweto Derby, wanaikuza kwa maslahi ya utalii. Kupitia brand hiyo wanatoa tarehe na muda wa pambano, taarifa kuelekea mchezo wa kila kitu kuhusu hizo timu duniani kote. Watalii wanavutiwa, wanalipia visa na kwenda Afrika Kusini. Hii ni mechi kama ilivyo mechi ya Simba na Yanga hapa Tanzania. Tukubali kuwa unapotangaza mchezo na muda, maana yake kila mtu yupo attention, kuanzia maandalizi ya mashabiki na watu wanafanya logistics. Anajua mechi saa 11 itaisha saa 1 kasoro, mwingine kaja na ndege, mwingine kaja na usafiri wa go and return, mwingine hana pesa ya kuziada. Tutazama huu mpira kama biashara. Club zetu zinakopeshwa pesa na mashabiki, yani viingilio ambavyo vinalipwa, na malipo ni burudani uwanjani, lakini burudani hiyo inaendana na kanuni na utaratibu. Kwa hili la jana bado tuna safari ndefu sana. Nini kifanyike? Nadhani busara itumike sasa kufidia hasara kubwa iliyotokea kwa wadau wote, hasa mashabiki, kama kweli tuna mapenzi na huu mpira wa miguu. Huu mpira ni kiwanda, watu wanawekeza, wanalipa kodi, wanaingia gharama kubwa katika mazingira ambayo yanaonekana kuweza kupigiwa mstari hivi. Kwa hiyo mimi binafsi nawapa pole mashabiki, wadau, timu zote mbili na wanafamilia wote wa mpira wa miguu nchini Tanzania. Niwape pole pia wafanyabiashara, watu wa media na makampuni yote yanayowekeza pesa kwenye mpira huu. Niwape pole wale wote wanaofanya jitihada za makusudi kuhakikisha mpira wetu wa miguu unasonga mbele. Ijapo bado kuna mkwamo mkubwa kwenye harakati hizi, ila nawaombea tutumie jana kama funzo la kusonga mbele. Binafsi nimetizama vyema barua ya shirikisho kwenda kwa club na taarifa kwa umma. Kama nimeelewa vyema, ile taarifa haikutoa sababu halisi ya mchezo kusogezwa mbele. Hilo ni kosa la kwanza, sababu ni muhimu kwa kuwa mpira ni biashara. Zipo hoja zinasema kwa nini Young Africans walikubali kucheza katika mchezo wao dhidi ya Biashara United ambao ulisogezwa mbele na Azam FC ambao ulibadilishwa ratiba katikati ya muda. Labda niseme kitu kimoja. Mbona watu wanataka kutumia makosa kutakasa makosa? Ni hiyo hoja yenu kwamba eti mbona Young Africans hawakugomea mabadiliko ya muda na Azam na Biashara? Japo tumeelezwa kwamba mechi ya Yanga na Azam mabadiliko yalifanyika mapema zaidi ya saa 48 kabla. Hoja ni kwamba kanuni zinasemaje? Kama Yanga hawakulalamika kwenye mechi nyingine, haihalalishi hilo kosa. Hatuwezi kuendesha tu mpira kwa watu tu kukiuka kanuni kila siku na kuufanya kuwa utaratibu wa kawaida. Unatoka unakotoka, unapigia simu unayemjua, alafu kirahisi tu Yanga na Simba isogezwe mbele. Yanga na Simba ni kitu kingine kabisa jamani, haiwezi kuwa rahisi tu yani. TFF au wizara watoke hadharani kwa uwazi kabisa, watueleze sababu Nzito za kusogeza muda. Mechi ya Yanga na Simba sio sawa na mechi nyingine yoyote hapa Tanzania au Afrika Mashariki. Tuwe wa kweli, kama unaweza kupindisha kanuni kwenye mechi ya Yanga na Biashara au Simba na Mtibwa, usidhani utakuwa salama kwenye mechi ya Yanga na Simba. Hivyo kama kuna hiyo sababu kubwa kiasi hicho iliyotosha kuingiza taifa kwenye aibu hii, kuwapa watu gharama za muda wa tiketi, kusafiri na kungoja kwa hamu, tuambieni hizo sababu, alafu tuwaite kina Mshindo Msolla, akina Injinia Hersi Saidi na wengine watuambie kwamba walishindwa kuzikubali. Msiishie tu kutuambia ni maelekezo ya wizara. Kwenye jambo sensitive hivi itauma sana kama ni mazoea tu au sababu ndogo ndogo tu watu wanaamua kusogeza muda, alafu eti wanasema ni saa 2 tu. Nadhani viongozi wa Yanga wamechagua kupiga msumari kwenye mfupa, wamechagua kufinya panapouma zaidi. Kama kanuni zilikiukwa huko nyuma, sehemu nzuri zaidi ya kuonyesha msimamo ilikuwa jana. Wanaolalamikia kuhusu TFF kuleta ubabe, kupindisha kanuni na masuala mengine, sio Yanga peke yao, lakini ilihitaji mtu mmoja kuonesha kwa vitendo kwamba imetosha. Mwisho, hakuna vita yoyote hapa, hakuna uadui wowote hapa, ni haki ya kujadiliana yenye nia ya kujenga tu. Tunatamani sana TFF wawe na maelekezo ya kina zaidi ya yote, kuwe na namna njema ya kusonga mbele kwenye hili na mengine. Na wanasema kama si sababu za kiintelijensia, si mambo gani mengine, hatari ya kiusalama, si nini na nini na nini, mambo mengi unajua. Kwa tunasubiri kuona hizo sababu. Wizara ije ituambie hakuna sababu iliyotajwa kuhusiana na swala hili ambalo linaonekana kuendelea kuchukua headline kubwa sana kupitia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, na kila mmoja ana shauku kubwa sana kusubiri na kupata majibu yake kuhusiana na hii movement ambayo inaendelea kuzungumzwa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii.